Naitwa Mwalimu Atwanuke Luka Mabena, mkuu wa shule ya sekondari OSP Ruhuji yenye usajili namba 20S2649. Shule ya Ruhuji ipo mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe, kata ya Ramadhani. Shule hii ni shule ambayo inaendeshwa kwa misingi ya dini ya Kikristo. Ni shule ambayo inamilikiwa na mtu binafsi. Shule hii ina wanafunzi wa bweni kwa wavulana na wasichana, na wote wanakaa ndani ya shule. Lakini pia shule hii inazo nafasi za kuhamia vidato vyote. Lakini si hivyo tu, lakini pia zipo nafasi kwa ajili ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2025. Wapo watoto wanafunzi wa pre-form 1 ambao wanaendelea na masomo sasa ninavyozungumza, lakini bado tunazo nafasi chache kwa wale ambao watahitaji kujiunga na shule yetu. Shule yetu kama nilivyosema inaongozwa kwa misingi ya dini ya Kikristo, lakini pia inachukua wanafunzi wa dini zote. Shule hii pia tunacho kituo cha wanafunzi wa private candidates kwa kidato cha 4, lakini pia wanafunzi wa QT kwa kidato cha pili, kwa wale ambao watahitaji kukaa ndani ya bweni, kwa maana ya kwamba wanarudia mitihani lakini wanakaa ndani ya bweni, nafasi hizo tunazo. Na wale ambao watahitaji kituo kwa ajili ya kufanyia mtihani kwa kidato cha pili na QT, nafasi hizo tunazo pia. Katika shule hii tunawalea watoto pia katika namna ya kuwafundisha maadili mbalimbali, lakini pia hata kuwawezesha kufanya kazi za mikono. Kunazo bustani ambazo watoto wanazilima, lakini pia tunayo mifugo kama ng'ombe na nguruwe ambazo pia watoto wanajifunza ufugaji kupitia mifugo hiyo. Lakini pia tunalo shamba la shule ambapo pia wanafunzi wanajifunza namna ya kulima na kuweza kufanya kazi mbalimbali za shamba. Shule yetu katika mkoa wa Njombe ni shule ambayo inafanya vizuri kimatokeo kidato cha 4 na kidato cha pili. Lakini pia ni shule ambayo tunazo maabara za kutosha kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kwa masomo ya sayansi. Lakini pia tunalo jengo au chumba cha kompyuta, wanafunzi wanajifunza kompyuta kwa vidato vyote bure bila malipo. Hii ikiwa ni ofa kwa ajili ya wanafunzi wote kwenda na sayansi na teknolojia bila malipo, ni kama zawadi tu kwa wale wanafunzi ambao wanasoma katika shule yetu. Lakini si hivyo tu, shule yetu ina ulinzi wa kutosha kabisa, kwa sababu tunao walinzi pia wanaolinda, kwa hiyo usalama wake ni mkubwa sana. Si hivyo tu, shule yetu pia inatoa chakula cha kutosha kwa wanafunzi wote na chakula kizuri chenye mvuto kwa wanafunzi. Lakini si hivyo tu, kwa kuzuia udumavu, tukiungana na mkuu wa mkoa wa Njombe, shule yetu pia inazo bustani na tunalima mboga mboga kwa ajili ya watoto kula. Lakini pia hata katika milo yao ya kawaida wanakula mboga kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, wanakula nyama mara mbili kwa wiki, wanakula wali mara mbili kwa wiki, lakini pia wanakula maharage. Kwa hiyo hiyo ni milo ambayo inaliwa katika shule yetu na wana milo minne kwa siku. Lakini pia tunavyo viwanja vya michezo ambapo wanafunzi wanafanya mazoezi ya kucheza kwa ajili ya kuchangamsha viungo, lakini pia kuwafanya waweke akili sawa sawa. Kwa hiyo wanayo michezo, wanashindana kimadarasa na mara nyingine pia wanashindana kati ya shule moja na shule jirani. Kwa hiyo karibuni sana kwenye shule yetu. Si hivyo tu, katika shule hii tunao walimu wazuri wenye elimu ya kutosha, wanaoweza kujitoa sana, wanaofundisha kwa bidii, wanaofundisha malezi kwa watoto ya kimwili, kiroho, hata kiakili. Walimu hawa wanajitoa sana na wanafanya kazi muda wote, lakini pia ni walimu ambao ni rafiki kwa wanafunzi, kwa maana ya kwamba wanaweka wanafunzi karibu ili wawe na uhuru wa kuweza kuuliza maswali muda wote. Lakini katika shule hii pia tunaye mchungaji anayewalea watoto kiroho katika masuala mazima yanayohusiana na kiroho. Kwa hiyo mchungaji pia yupo katika kituo chetu na anaendesha ibada siku za katikati ya wiki na hata Jumapili pia. OSP Ruhuji ni mahali salama sana kwa ajili ya mwanao, lakini ni mahali panapofaa kwa malezi ya mtoto wako kwa ujumla. Pokea wanafunzi wa dini zote, lakini wakifika hapa watalelewa kwa malezi ya dini ya Kikristo. Ibada zote zitafanyika hapa ndani, hawataruhusiwa kwenda nje mahali pengine. Lengo tu au cha msingi ni kuwafanya watoto wamjue Mungu na wawe na hofu ya Mungu, lakini wawe na maadili pia ya kimungu.
Changamoto kubwa kwenye shule kama hizi za binafsi huwa ni ulipaji wa ada. Ulipaji wa ada kwenye shule yenu uko?
Nashukuru sana. Shule yetu ada zake kwanza ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Awamu za kulipa ada ni awamu 4, ambapo wazazi wanakuwa na uhuru wa kulipa kwa awamu hizo 4 kutokana na kipato chake. Kwa hiyo mara nyingi wazazi wengi wanamudu kulipa ada hizo kwa sababu ya mgawanyo huo ambao umewekwa. Kwa hiyo mzazi akikosa ada kipindi fulani, kipindi kingine anakuwa nazo. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuweza kumanage kulipa ada hizo, kwa sababu ada ni nafuu, lakini inalipwa pia kwa awamu 4.
Changamoto kubwa iliyoko kwenye shule yenu,
Ninashukuru. Nidhamu na maadili kwenye shule yetu imekuwa ni jambo la msingi na kipaumbele, na ndiyo maana yupo mchungaji kwa ajili ya malezi hayo ili kuwafanya watoto wawe na hofu ya Mungu. Mara zote mtoto akiwa na hofu ya Mungu ni rahisi sana kuenda na maadili yanavyotakiwa, kwa sababu kila atakapotaka kufanya kosa tayari nafsi yake inamshtaki, kwa sababu kuna kitu anachokifahamu. Na ndio maana tunawalea watoto katika misingi hiyo ili maadili yao yajikite katika kumwogopa Mungu zaidi, na ndipo wao wanajenga kuwa na nidhamu binafsi kutokana na hofu ambayo wanayo au kutokana na kumfahamu Mungu vizuri, basi maadili yao pia yanaimarika na nidhamu yao pia inakuwa nzuri.
utoaji wa majaribio na mitihani ya mara kwa mara unafanyika mara?
Kwenye shule yetu tumekuwa tukiwapa watoto mazoezi mengi ya kutosha, ambapo wanafunzi wamekuwa wakifanya mitihani ya wiki, wamekuwa wakifanya mitihani ya mwezi, wamekuwa wakifanya mitihani ya kila Jumamosi, wamekuwa wakifanya mitihani ya nje ya kushindana na shule nyingine, lakini pia wamekuwa wakifanya mitihani ya utamilifu kwa kidato cha 4 inayotoka mkoani. Kwa hiyo wamekuwa wanafanya mazoezi mengi sana, ukiachana na ile ya mwalimu mmoja mmoja kutoa darasani, lakini bado kumekuwa na mitihani ambayo inatengenezwa kwa maana ya shule mingi ya kutosha inayowafanya wanafunzi waweze kujisomea muda wote kwa ajili ya kukabiliana na mitihani hiyo.
Afika wapi? Afike wapi? Afike kwa urahisi.
Asante. Ukiwa Njombe stendi ya zamani au ukiwa Njombe stendi kuu, unaweza kuchukua bajaji au pikipiki, ukaanza ukamwambia tu yule wa pikipiki au bodaboda akulete OSP Ruhuji. Ni jirani sana, ni kilomita 3 tu. Kwanza OSP Ruhuji tunatazamana na soko kuu la Njombe mjini, ambapo sisi tupo ng'ambo ya pili. Kwa hiyo ni kilomita chache 3 tu, lakini pia kwa bodaboda ni shilingi 2000 nauli, na kwa bajaji ni shilingi 5000. Ni mahali ambapo ni pawazi panapoweza kufikika kwa urahisi.
Mmeshaanza kupokea
Kwa sasa tunao wanafunzi wa pre-form 1 ambao wanafanya maandalizi kwa ajili ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2025. Tunao wanafunzi wa kutosha, ingawa tunazo pia nafasi chache kwa wale ambao wanafikiri ni vizuri kujiunga na shule yetu, tunawakaribisha pia. Kwa sasa wapo na wanaendelea na masomo.
na kuna muda maalum labda au wa kufanya mitihani kwa wanaotaka kujiunga?
Ndiyo, upo muda wa kufanya mitihani kwa wale wanaotaka kujiunga na shule yetu. Mitihani hiyo inatolewa kila Jumamosi ya wiki. Kila Jumamosi ya wiki tunafanyisha mitihani kwa wale ambao wanataka kujiunga na shule yetu. Lakini ikitokea kwamba mzazi umekosa nafasi ya hiyo Jumamosi, unaweza kuja siku yoyote katikati ya siku za kazi, mtoto wako atapata nafasi ya kufanya mtihani na ndipo tutajua. Ndio. Tunazo namba zetu za simu ni 0673 14 44 20, 0673 14 44 20 au 0767 14 44 20.
Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768 549217 na 0673 144420. Nyote mnakaribishwa.